Unajua, unaweza ukashangazwa na hiki ambacho tunakiona hapa leo. Huyu ni kijana ambaye ana uwezo wa kuzungumza na kucheza na nyoka. Kama unavyoona hili boksi ni nyoka huyu ambaye ni chatu kabisa. Jamaa ana uwezo wa kucheza naye, cheki anavyojikunja. Nyoka mkubwa kabisa. Ona maajabu haya na anavoruka kabisa. Ni nyoka ambaye yuko hai kabisa. Na huyu ni kijana ambaye anacheza na nyoka. Tazama kama unavyomuona kabisa, huyo ni nyoka anamfuata ndani ya boksi. Anaruka kabisa. Aisee. Nyoka ambaye ni mkali kabisa. Sogea karibu umuone ndugu mpenzi, ameshamkamata. Ni nyoka chatu kabisa huyu. Kumbuka tupo katika kituo ambacho ni cha sanaa, wanaitwa Nyegera Waitu Art Group. Ni nyoka huyu anamtoa kwenye boksi. Tunashuhudia mara nyingi, ona anavyomvaa kabisa. Ni nyoka chatu kabisa. Sijawahi kushuhudia kitu kama hiki live namna hii. Naona mwamba ana smile kabisa akiwa na nyoka wake. Aisee. Ona huyo anambusu kabisa. Ngoma nikuachie uone maajabu anayoyafanya na huyu nyoka. Ona anatoka naye, naona nyoka anamwaga mkojo, anamweka chini, anatembea naye kabisa. Ni nyoka mkubwa kabisa. Chatu huyu anacheza naye. Ona anavoruka. Nyoka. Hebu ona kinachofanyika hapa ndugu mpenzi mtazamaji, ni kitu cha hatari kabisa. Nyoka chatu kabisa huyu anaruka naye na kucheza naye kabisa. Okay. Zima mic.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani ulimuona jamaa aliyekuwa akicheza na nyoka. Ni kitu ambacho kinatisha kabisa, lakini anasema ana uzoefu na ameanza muda mrefu kabisa kucheza na huyu nyoka. Nimeona tupige naye story, yeye ni nani, ni mwenyeji wa wapi na ni lini alianza kufanya hiki anachokifanya. Kiuhalisia ni moja kati ya kitu ambacho tumezoea kuona katika maeneo tofauti tofauti. Huyu ni moja kati ya watu ambao anaishi kabisa na nyoka. Kwa nini? Imekuwaje? Tutapiga naye story mbili tatu. Kaka, mambo vipi?
Mambo safi, tuko poa.
Umenitisha sana namna unavyocheza na chatu mkubwa kabisa yule mzee. Kwa nini unaitwa nani? Kwanza unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abdalla Msham, kwa majina ya sanaa naitwa Mzee Gwiji, au kipenda Kijipu Mchuzi, au kipenda Ngongoti, kwa sababu hizo kazi zote ni za kwangu nafanya. Yeah.
Kwa hiyo unafanya ngongoti, kijipu mchuzi?
Yeah. Hilo ni jina la comedy. Nikiwa naigiza basi natumia jina la Kijipu Mchuzi au Mzee Gwiji. Yeah.
Umeanza ujasiri wa kufahamiana ama na kucheza na nyoka kuanzia lini?
Mimi kwanza kazi ya sanaa nimeanza mwaka 2002 mpaka kufikia 2003, 2004 nilikuwa na kikundi kimoja kinaitwa Jikinge. Pale ndipo nilipoanza kujifunza kucheza na nyoka, mazoea. Baada ya kutoka pale nikaja katika center ya Nyegera Waitu Art Center kuja kuendeleza vipaji vyangu chini ya Dr. Mtamba na Mungu. Basi nashukuru tupo na tunafanya. Yeah.
Aisee, mara ya kwanza unamuona nyoka, mara ya kwanza unamshika nyoka, ilikuwaje?
Hiyo ilikuwa ni shida sana. Yaani nyoka yule pale wenzangu anachezea, mimi nakaa mbali sana. Hata siku tunafanya show, yani nacheza lakini ile mtihani sana. Yaani nilikuwa namkimbia sana, lakini baada ya mazoea ya taratibu basi na mimi nimekuwa mchezaji mzuri. Ndo kama hivi tunafuga, tunacheza nao kwa sababu tupo tunafanya ngoma za asili, miziki ya asili, umeona kama hivyo michezo ya moto, nyoka, ngongoti, sarakasi, vyote tunavifanya hapa Nyegera Waitu.
Uogopi kuishi na nyoka? Maana nimeona ni nyoka mkubwa kabisa yule. Labda natamani ndugu mpenzi mtazamaji atamke mwenyewe akueleze ni aina gani ya nyoka aliyekuwa naye. Nikisema mimi utasema ni mwongo. Hivi yule nyoka ulikuwa unacheza naye ni nyoka wa namna gani?
Yule ni aina ya chatu. Katika mazingira ya nyoka wako design nyingi, lakini katika nyoka ambao tunaochezea sana wako design tatu. Kuna chatu, kuna sawaka, umeona? Hizo ni aina za nyoka ambazo tunazochezea.
Hujawahi kukutana na changamoto yoyote ya nyoka huyo kukudhuru ukiwa unacheza naye ama ukiwa unamchezea?
Changamoto zipo, ndo kama hivi unaona sometime unaweza ukamlia timing zake kama jinsi alivyo, ukamfuata ukachelewa kutoka, yeye akakuwahi akakung'ata. Umeona? Vitu hivyo vipo. Alishawahi kuning'ata akaniachia jino, nimekaa nalo karibia mwezi mzima, kwa sababu alivyoning'ata naona si kawaida tu. Umeona, kumbe kaniachia jino, lakini halikuwa na madhara kwa sababu nyoka aina ya chatu huwa hawana madhara. Kwa hiyo wakikugonga wewe ukiwa umechoma tetanasi, basi kwako wewe ni salama tu. Ni tofauti na nyoka wengine ambao wana sumu, wakikung'ata dakika 5 tu basi wewe unapoteza maisha. Huyu anaweza kakugonga hata mara 10 na bado ukawa na uhai wako safi tu.
Blaza, unanitisha kidogo. Miongoni mwa nyoka tunaowaogopa sana ni chatu. Kivipi unasema chatu sio hatari?
Sio hatari kwa sababu watu wanamuogopa kulingana na umbo lake, jinsi alivyo mkubwa, umeona. Lakini kwa ule ukali wake, ung'ataji wake hauna madhara. Anaweza akakugonga hata mara 10 lakini usizulike wala usife. Lakini nyoka wa aina nyingine yoyote akikung'ata wewe ni dakika 2 tu tunakubadilisha jina.
Hiyo ndo kawaida ya chatu, na ndio maana asilimia kubwa watu wanamchezea kutokana na ujasiri waliokuwa nao. Basi ya
Sawa, tutarejea hapo kwenye chatu kwanza, lakini tumesikia stori nyingi sana kwamba fulani kamezwa na chatu, ameuawa na chatu. Inakuwaje mpaka chatu anaua mtu wakati hana sumu?
unajua Mwenyezi Mungu kila kiumbe kakipa uwezo. Baada kila kiumbe kakipa uwezo, mfano kama chatu niliyokuwa naye mimi, ina maana kwa uwezo niliokuwa nao na uwezo wa kummiliki. Lakini kama atazidi kufikia hapa, ina maana mimi nitakuwa sina uwezo wa kummiliki tena. Ina maana chatu yeye akijifunga kama jinsi mlivyoniona jinsi alivyonifunga, ina maana kama atakuwa amekuzidi, ina maana damu ya kutoka hapa kwenda kichwani haiendi, na damu ya kutoka hapa kwenda miguuni haiendi. Ina maana pale yeye ndo anakuzidi nguvu, akishakukaba baada yeye damu haipiti, kwa hiyo inakuwa yeye yuko kama mpira. Ina maana kila anavyokaa anazidi kukaza. Kwa hiyo pale anapokaza, kwa sababu binadamu ni binadamu bwana, akiishiwa nguvu tu basi. Kwa hiyo ndo pale unakuta chatu anakuzidi uwezo, akishakuua, ina maana chatu ambaye anaweza akamuua mtu kwa kumviliga, basi hata kummeza anaweza.
Sawa sawa, tupate historia yako fupi kidogo. Wewe unaitwa nani, mwenyeji wa wapi, na imekuwaje mpaka saizi uko Dar es Salaam Nyegera Waitu Art Center?
Mimi kama nilivyowaambia, naitwa Abdalla Mshamu. Baba yangu ni Muyao kutoka Tunduru, mama yangu ni Makua kutoka Masasi. Tulizaliwa Tabora, lakini makulio yangu yote yako hapa Dar es Salaam, kwa sababu mzee wangu alikuwa ni polisi, kwa hiyo alikuwa Baraksi, kutoka Baraksi akahamia Kunduchi, kutoka Kunduchi akahamia Mbagara. Baada ya Mbagara na mimi baada ya kusoma kuanzia mwaka 95 mpaka mwaka 2002 nilipomaliza shule, kuanza shule form 1 form 2 ikatokea tu mazingira tu tukaferi, basi tukawepo nyumbani tukajifunza tu shughuli zingine. Kwa hiyo kiufupi kwamba mimi hapa nilipo nje ya sanaa ninayoifanya toka mwaka 2002, sasa hivi mimi ni fundi ujenzi, nikiacha kazi ya nje ya sanaa ni fundi ujenzi. Kwa hiyo tunajichanganya huku na huku, tunafanya kazi, nimeona hivyo yani. Hiyo ndo historia yangu kiufupi.
Nimependa kitu kimoja ambacho naamini inaweza kawa ni funzo kwa watu wengi sana, kwamba mtu akiwa na kipaji na anafanya sanaa fulani basi huwa hajihangaishi na vitu vingine kabisa. Hongera kwa hilo. Ujuzi wa ujenzi ulianza muda gani?
Ujuzi wa ujenzi nilianza mwaka 2013 kama na 13 hivi. Ndo nilianza ufundi wa ujenzi.
Hongera sana. Turejee kwenye chatu. Mimi alafu nimestaajabu sana anavoruka vile, akaruka akakugonga ndugu yangu. Hajai, maana shangaa kuna muda unamweka mdomoni kabisa, unambusu na kuingiza kwenye maeneo ambayo ofisi kuu bwana. Huogopi kabisa.
Hilo siogopi kwa sababu nimeshazoea na ndio kazi yangu. Hiyo nimezoea na ndio kazi yangu. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Nyegera Waitu Art Center kwamba inakuza vipaji. Kwa hiyo utakuja na kipaji kimoja, utakuwa na vipaji zaidi ya kimoja. Kwa hiyo mimi hapa nacheza ngoma za asili. Ukiniweka kwenye kuimba kidogo naimba, umeona, ukiniweka kwenye kudansi kidogo na dansi. Hivyo yani. Kwa hiyo Nyegera Waitu kutoka kwa tabibu Mtamba na Mungu, kwa kweli iko vizuri.
Safi sana. Okay, tangu umeanza kucheza na nyoka, huwa mnacheza maeneo gani na ni faida gani ambazo umewahi kuzipata mpaka sasa?
Kwa faida tunazozipata, kwa sababu hichi ni kituo kikubwa. Kituo kikubwa, tunafanya kazi za serikali nyingi, tunazifanya. Tunafanya kazi za kawaida za vyama, za nini, tunafanya. Kwa hiyo tunashukuru uwepo wa Mama Samia Kwamba fursa sasa hivi kidogo zinafunguka, basi tunafanya kazi tunafanya, kiukweli tunapata faida hivyo.
Chakula, turudi kwenye chakula. Wanasema mfugo wote unavyoutunza bwana lazima una bajeti yake na mambo kadha wa kadha. Kwa huyu chatu ambaye wewe unamfuga, kwanza ana umri gani mpaka sasa tangu umeanza kumfuga?
Tangia mimi nimeanza kumfuga saizi ana umri kama miaka mitano. Mitano inafika. Ukiacha yeye huko alivyokuwa polini mpaka ni sisi tumefanikiwa kumpata kuwepo hapa, tuna umri wa miaka 5 sasa hivi.
Kwa hiyo mlimfuata polini kabisa mkaanza kumfuga.
Yeah.
Chakula chake bajeti yake inaenda vipi? Yani kwanza anakula nini na inakula kwa muda gani labda? Maana tumezoea kwa mfano mifugo mingine, mbwa unaweza ukamlisha asubuhi, mchana, jioni, mambo yakawa sawa tu. Sijui ng'ombe ukampeleka malishoni, ukamwacha akanywa maji, ni hivyo. Chakula cha huyu chatu ni vipi?
Huyu chakula chake anatumia kuku. Tukipata majogoo tunampa, mfano kama leo tunampa jogoo watatu mpaka jogoo wawili tukiwa hali kidogo iko tete. Umeona? Na chakula chake anakaa wiki. Ukimpa chakula cha kutosha anakaa mpaka wiki, na ina maana wewe utakapogundua kwamba huyu ana njaa, yani ina maana kile chakula ambacho yeye anakula kwanza lazima kwa sababu kinaenda kikavu kama kikavu, ina maana anashika mwenyewe, anaua mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo akishashika akiua, akimeza, kwa hiyo anaweza akakaa wiki au wiki na mpaka kile chakula kitakavyosagika, kitakavooza, atakuja anatoa kinyesi, ndo unajua kabisa huyu bwana sasa hivi anahitaji chakula. Kwa hiyo unampa chakula cha kutosha.
Tukufu uende kwa Mungu, kwa kweli Mwenyezi Mungu ni wa ajabu sana. Ina maana moja kati ya kitu ambacho unakizungumza kwenye upande wa chakula wa huyu mnyama ni kwamba yeye si wa kumlisha mara kwa mara.
Sahihi. Yeye sio wa kumlisha mara kwa mara, kwa sababu anapokula chakula cha kutosha unaweza ukampa chakula na asile. Umeona? Kwa hiyo akikaa ndani ya wiki, wiki na anapokitoa kile chakula basi ndo nampa chakula kingine.
Sawa, tumalize na hili. Ni kijana wewe na tunafahamu una ndoto zako vile vile. Vipi tukiangalia nchi na jamii kwa ujumla? Mimi mwenyewe nimemwona nyoka pale bwana, nimeshtuka. Watu wanakuchukuliaje? Hujawahi kuitwa mchawi nini, mshirikina kulingana na hizi mambo za kucheza na nyoka?
Hivyo vitu vipo kwamba unaweza kawa umecheza, umemaliza, unasikia wewe jamaa anatumia dawa yule. Yule jamaa bwana, yule mchawi kweli. Hivyo vitu kweli hata mtaani hapa vinaongeleka, lakini tunajitahidi kuwapa elimu mara kwa mara, kwa sababu mfano kama sisi hapa katika senta yetu kila Jumapili tunafanya show hapa. Ina maana watu wanamuona yuko pale, na tunatoa, tunakuwa mfano katika kundi tuliokuwa nalo, sio wote ambao hawaogopi nyoka, wapo wengi ambao wanaogopa nyoka. Huwa tunatoa darasa, tunamtoa na tunamuelekeza, tunaelekeza jinsi ya kumchezea, jinsi ya hivi, ukimuona hivi nyoka sehemu yote usimfuate, ukimuona hivi basi unatakiwa ufanye hivi. Umeona? Kwa hiyo hata ile jamii inayotuzunguka karibu inaona kwamba kweli hili sio jambo la uchawi, kwa sababu kila kitu ni mazoezi. Ya, kila kitu ni mazoezi. Hata ngongoti ukikuta mtu anaanza kufunga mpaka anamaliza anavaa nguo zake anasimama. Kwa hiyo usiojua utasema uchawi yule, kwa sababu jinsi anavyocheza na nini, lakini kumbe ni mazoezi. Ya.
Ndugu mpenzi mtazamaji, hapa pana vipaji vingi sana. Of course ni moja kati ya art center ambayo imenivutia. Nadhani next time nitakuletea video nyingine akiwa kwenye Ngongoti. Yawezekana tukapata exclusively namna ambavyo Ngongoti anaandaliwa mpaka tunamuona. Lakini kwa leo acha tumalize na issue ya nyoka. Nikirudi kwako ndugu yangu, kwanza nimekuona pale of course ana uzito kiasi gani? Maana naona kama kuna muda unaona kabisa unapambana naye.
Yule sasa hivi ana uzito kati ya kilo 35 mpaka 37. Ya.
Ni kitu gani ambacho hutokuja kukisahau ulichowahi kukumbana nacho katika shughuli zako za kucheza na nyoka?
Katika shughuli zangu sitoweza kusahau siku ambayo yule nyoka alining'ata, alafu mimi mwenyewe sikujua kama aliniachia jino. Yeye mpaka kidole kimekuja kimeumuka kabisa. Nashangaa hichi kidole vipi? Unaona, mpaka nilivyokuja kukata na kuja na binya na kuja natoa jino. Da. I say umakini unatakiwa, I say hiyo siku sitokuja kuisahau. Yeah.
Ndugu wanaokuzunguka, hakukuwa na changamoto yoyote ulipoambia mimi nafanya sanaa kucheza na nyoka?
Hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, kuanzia katika familia ilikuwa ni familia ambayo inanipa sapoti na wao wenyewe walikuwa ni waigizaji. Umeona, kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni jambo rahisi sana mimi kuniruhusu kufanya kazi hii ya sanaa, kwa sababu mamangu naye alikuwa ni mtu wa kwenye sanaa, alikuwa anaigiza. Kwa hiyo hivi vitu kwake vilikuwa simple familia. Yeah.
Aisee, binafsi nashukuru sana, umenifungua mambo mengi. Sikujua kwamba nyoka analishwa mara moja kwa wiki na kuendelea, sikufahamu. Kwenye chakula ulisema ni chakula gani ambacho unamlisha? Ni jogoo, majogoo, kuku ina maana.
Jogoo, kuku, akipatikana kama paka, wote hawa wanakula, mbwa, wote hawa.
Kwa tetezi za kusema nyoka analishwa unga kumbe ni uongo.
Inafika kipindi sometime unakuta kazi hakuna. Ye mwenyewe kwa sababu anavyofanya au tunavyofanya kazi, ina maana yeye ni mmoja kati ya wasanii. Ina maana anajiingizia. Ina maana anakuwa na akaunti yake. Ukiacha akaunti yake, kuna akaunti zetu mifukoni. Kwa hiyo ikishindikana sometime unajua kabisa hapa ndani ya siku tatu, siku mbili hizi nitashindwa kupata kile chakula, basi unamwekea unga angalau at least, kwa sababu unga anapenda. Anakuwa na anajisogeza. Hivyo
Nimependa kitu kimoja kwamba naye ana akaunti yake. Ina maana ni moja kati ya haumnyanyasi, yani unapopata chochote lazima naye ajipongeze na jogoo.
sana sana sana. Yeah.
Chochote ndugu yangu cha kumaliza, una kipi cha kuzungumza kwa wadau na namna gani wanaweza kukupata? Yeyote ambaye labda je anaweza katamani kukualika kuona sanaa yako ya ungongoti ama ya kucheza na nyoka, anakupata vipi?
Sisi tunapatikana Buza, Changuru, ukifika kwa Mama Kibonge, ukiulizia Dr. Mtamba na Mungu, ukifika hapa basi mimi utakuwa unanipata. Ukiingia YouTube ukiandika Mtamba Film unaweza ukaniona pale nacheza cheza vibonzo pale, utanikuta pale nimecheza kama Mzee Gwiji. Umeona, ukiingia Instagram, ukiingia penyewe wanaita nini, Mtamba Music, umeona tupo hapo. Kwa hiyo kubwa wadau, hichi ni kituo cha Nyegera Waitu, lakini kinahitaji support, kinahitaji wadau mnaopenda sanaa. Mama Samia, tunakuomba, kikundi chetu bado kichanga, bado kidogo, kinahitaji kukuza vipaji. Tuna shida nyingi sana hapa. Kuna vitendea kazi ni vipungufu. Kwa hiyo wadau wote mnaotusikia na kutuona katika TV hii, basi tunahitaji msaada wenu, tunahitaji na support.
Mdau yeyote utakayemuona na kumtizama, wanahitaji msaada wako, wanahitaji support. Of course ni kipaji cha kipekee sana na ni sanaa. Wanasema tunasisitizwa kutokimbia asili yetu na kuzingatia zaidi utamaduni wa Kitanzania. Hizi ni ngoma za asili na huyo anacheza na nyoka. Mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu live kama nilipokuonyesha hapo mwanzo na katikati mwa hii video. Mwisho kabisa, labda kwa namba za simu na mawasiliano ya kwako binafsi, namna mtu ambaye anaweza kukupata ambaye anatamani labda uonyeshe show katika eneo lolote.
0684 46 33 39. 0684 46 33 39.
Ushauri kwa vijana wanaolalamika kazi ngumu saizi na hakuna hela, ambao wanajiingiza hata katika makundi ambayo sio rafiki, una kipi cha kuwashauri?
Mimi ushauri wangu jamani, hakuna kazi rahisi na hakuna kazi nyepesi. Kila kazi ni kazi. Sanaa zipo, sanaa ni ajira, na ukipata sanaa muje, mtu una kipaji chako uje Nyegera Waitu, kitakukuza vipaji vyako. Na nje ya sanaa pambana. Haya ni maisha, kwa sababu wewe leo unajiona mtoto, unajiona kijana, kesho utakuwa na familia. Je, unafanyaje kama wewe una familia? Inatakiwa upambane. Kwa hiyo mimi ushauri wangu tupambane.
Manake wengine wanaweza wakasema bwana rais achie hela, hawezi akaachia hela akakuwekea wewe mifukoni. Hapana, hilo swala linakuwa gumu. Pambana kaka, pambana dada, mazingira yataenda vizuri.
Pambana kaka, pambana dada, mazingira yataenda vizuri. Mimi nisiongeze chochote, nisije nikaharibu shauri mzuri kabisa ambao kaka yetu ametupatia hapa. Regardless how talented you are, lakini unatakiwa pia ku work hard kama jamaa alivyosema. Amezungumza, ana vipaji vingi, ana uwezo wa kucheza na ngongoti, kucheza na nyoka, ngoma za asili, lakini bado ana ujuzi, anajipatia kipato katika kujenga na ni fundi mzuri kabisa. Ametaja mawasiliano yake kama unawiwa kumsaidia na kusapoti, lakini usisahau anapatikana katika kituo ambacho kinaitwa Nyegera Okay, Nyegera Waitu Art Center, Buza, Dar es Salaam.
Waitu.
Kama umevutiwa na kipaji cha ndugu yetu unaweza ukafika hapa na ukawaunga mkono kwa namna yoyote. Mahitaji ni mengi na kwa mfano hii center na vijana wengi ambao wengine ni watoto. Nimependa story yao kwamba wengine wanawatoa mtaani ili wasijiingize katika shughuli ambazo si rafiki na za uvunjifu wa amani la taifa. Kipi cha kuzungumza nasi? Swali gani nimesahau kumuuliza ndugu yetu? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, siku nyingine nitamuuliza. Mimi ni Hatua TV with you everywhere.